Yaani nakwambia hapa leo na raha leo, yaani ile raha ninayoisikia leo, sijui nitawatoa wapi wale vijana walokwenda kupiga mawe magari ya kina Bezimba na kina Abdulswamad. Jamani, Abdulswamad, Ali Hassan Joho wankuja Majaoni, my friend, kuja kuzindua sijui kimradi chao cha upuzi gani, sijui ushoga gani wameleta kudadeki. Wamejua wananchi wamechoka, hamupatii watu kazi. Kazi ni kuchukua kina Bezimba mkiweka kwenye viti, mkifanya hivi. Leo wamekula mawe Majaoni Primary. Hey! Yaani jamani, mimi nina raha nikajua vijana vile mali nitawatoa. Jamani, nitawanunulia sijui nimekukaa dramu zima ama niende nikawaletee majerikeni ya mnazi ama nifanye nini? Yaani watoto wa kiume wamefanya kazi nzuri. Yaani Mombasa mumeanza kuamka. Mombasa mumejua hadhi yenu. Mombasa mumeanza kuamka mpaka munatupa hamu ya kufanya more awareness. Hey! Jamani, this is what called when people are tired. I love it. Juzi Shungu alipigwa na viti, mwingine Sakaja akatupiwa mawe. Saizi wataiba, lakini akikuja kiongozi ambaye umwelewi, amekula pesa yako ya ushuru, ndugu yangu, piga mawe, piga viti, vunja gari, fanya vile utakavyofanya, kwani shilingi ngapi? Bezimba ameenda amekaa huko, yeye na MCA wake mbele. Vijana huku hawana kazi, pesa zetu za ushuru munakula. Bezimba hakuna kitu amefanya, sasa tuenda mwaka wa tatu. Yeye ni kukaa, wale walomweka kwenye kiti anawapelekea kidogo kidogo, huyu anampelekea hivi. Watu wamechoka. Hizi punda zinawabeba kila siku zimechoka. Wananchi mliofanya hivyo kwa Majaoni, mumefanya kazi nzuri. Alafu polisi mwende mkashikishwe pesa, muje tusikie tu vijana wetu sijui ameokotwa wapi ama amepigwa. Tuko na nyinyi kama totega nyafu. Mupo muliotupa yale mawe, risasi zilipigwa zikafanywa nini, lakini nilipoiona gari ya Bezimba inapita barabarani na hizo matatu zina mawe, wallahi raha raha. Mukiona katika barabara ambayo hana maana, chapeni, tupeni mawe, wekeni hata moto, kwani shilingi ngapi? Tumechoka. Wakenya wamechoka kudanganywa. Rais wetu akisimama anatudanganya mchana, yaani ana mdomo mtamu kushinda ule wa jini la mahaba, eh? Rais anatutukana, anatuona sisi watoto, eh? Ati sijui Diani, there is an ongoing project. Kama tulimkampenia Ruto na tukamweka kwenye kiti, we can also campaign against him and we are going to recruit peoples down here. 2027 mutakiona cha moto. Mulio muko hapa na ambao pia hamuko katika hivyo viti, sijui 2027 atasaidika nani? Amason Kingi, kina Oparanya, kina nini? Kanyageni kubwa kubwa. Tumechoka na stori za kuambiwa. This time hatutaki shida na hatutaki upuuzi. Sarai huku amekusanya mabloga wanashinda wakishindisha picha za rais kwa WhatsApp. Hati economy is speaking, Ruto is working. My friend, that guy has taken 7.1 trillion. We cannot put a finger into what he has done. Right now we don't care Ruto, we don't care Kindiki, we don't care anyone. They are going home. Na Ruto ati amekataa kuapisha ma IEBC, ati unajiona mjanja. My friend Ruto, grab what you can grab right now. Kenyan president, grab what you can grab right now. Pocket what you can right now. Fill that glass until the wine splits on the floor. But we are telling you, we walked, we campaigned, we convinced people for you. And the same thing, we can do it for you. And right now tuko tayari tuchukue hata tumbili tumweke juu ya kiti, but not you. Ruto, my friend, we are tired. We are tired like you know. Umeona vile wamefanywa Mohamed nani kina masiesi wako ulioweka, masiesi uji, masiesi chai na ma MP wako, na bado tunakuja nalo. Vijana wa Majaoni mumefanya kazi nzuri, ongereni, twendeni nalo.